Nimekutana na bwana huyu, bwana Mzanzibari huyu. Bwana huyu ana mahaba mengi sana. Mwenyewe anampenda mke wake kupita kiasi, mpaka amemnunulia vikuku vya dhahabu. Anakuambia mke wake alikuwa hana shida, ndani kuna unga, kuna mchele, kuna njugu mawe, kuna kunde, kuna kila kitu, lakini mwanamke alikuwa ndo hivyo. Ila nimegundua kitu kimoja, mapenzi bwana, mapenzi kitu cha ajabu sana. Yaani inapofikia kipindi bwana mtu akawa hana mapenzi na wewe, yani lazima tu uelewe. Yani kama huyo mtu anaona kwamba iwe basi, yani bora na wewe uelewe kwamba iwe basi tu, kwa sababu kilazimisha ni mtihani mpya kabisa ambao unakuwa unajipa. Sasa bwana huyu amekimbiwa na mkewe, na mwenyewe anavyodai sababu ya mke wake kukimbia ni kwamba mke wake alikuwa anakwenda kwa waganga. Lakini hata ukiachilia mbali sababu hiyo ya mke wake kwenda kwa waganga, kingine anasema kwamba mke wake alikuwa anamuibia. Kwa siku alivyogundua kwamba mume wake amejua kwamba anamuibia, pia kilikuwa kama ndio chanzo cha yule mwanamke kufanyaje, kuondoka nyumbani kwake. Sasa mwenyewe anayo full story hapo anaelezea, maana ana vitu vingi mwenyewe anavyovisimulia ambavyo alikuwa anavipata kutoka kwa mke wake huyo.
Hebu niambie kwanza ilikuwaje akakutoroka?
Mimi yule mwanamke kusema ukweli, alikuwa mwanzo anaenda kwa waganga.
Mm.
Kisingizio tumbo linamuuma. Tumbo langu linaniuma kweli. Kuna kipindi cha mwanzo nikatoa hela kwa mkono wangu. Akaenda na mamake sijui sehemu gani shamba kwa akaenda kutibiwa.
Mm.
Ushafahamu unaendaje kwa mganga pasipo mimi mumeo kujua?
Mm.
Oh, wewe upasi kujua mambo yangu.
Mm.
Nikamwambia sasa basi mimi siwezi kukupa hela za kwenda kwa mganga, kama mimi mganga sipasi kumjua, wewe lazima nende, wewe kama mke wangu.
Mm.
Mume atatwambia kaona nini, kuna kitu gani kinachokusumbua.
Mm. Mm.
Na kwa nini uende kwa mganga, tusende hospitali? Kama mganga mara kwanza nilitoa hela mikala kina nusu, mkenda shamba na mamako.
Mm.
Ndio ugomvi wetu kaanza hapo. Kisa nini? Sijampa hela ya kwenda kwa mganga.
Mm.
Siku hiyo nimelala mimi asubuhi, natoka asubuhi, yule bibi ndo akatoka moja kwa moja.
Mm.
Akaenda zake kwao. Kwenda kwao tumekaa, namfuata kwao, hataki kurudi. Oh, mimi sirudi huko.
Kwa nini?
Kwa nini? Mimi sirudi tu. Siku yetu tukatoka na huyu twende kwao. Tukaenda kwao tukamkuta mama yake. Mimi nishapewa taarifa kama yeye kashaondoka, kuna mtu anakaa naye. Na huyo mtu alikuwa anakuja anajifanyia binamu yake.
Alikuwa anakuja kwa mama yake.
Alikuwa anakuja pale kwao kwa mama yake.
Na wewe ushawahi kumuona?
Nishamuona mara hizi tatu, na hata nikimuona huyo mtu namjua
Kwa hiyo akawa anasema binamu yake.
binamu yake. Lakini mimi katika ndugu yao akaniambia yule sio binamu, ni bwana wake. Ndio huyo mganga. Anamletea madawa, mifuko, vitu anamletea. Basi tumekakaa.
Hapo kwako ashaondoka muda huo.
Kashaondoka kwangu, mimi namfuata kwao arudi hataki. Nikachukua mpaka mashehe msikitini pale.
Mm.
Nikaenda nao. Kufika mamake akatoa maneno sana. Kutoa maneno akaniambia kwanza mimi sio mkwe wangu, sitaki hata nikuone, usikanyage hapa. Mimi nikarudi zangu wale wazee nikawaambia tuondokeni. Tusisababishe shida kwenye nyumba ya watu. Tukaondoka. Tukakaa siku hiyo tukaenda na rafiki yangu huyo. Nikakaa nikajishauri nikaona yule mimi ni mke wangu. Kila mtu anamshauri kwamba yule ni mkeo mfuate. Ushafahamu? Tukatoka na huyu bwana shahidi. Tukamkuta yule mama za saizi safi. Kuja yule mzee akaniuliza, "Hey, madai yako ni?" Nikamwambia mama ukamtorosha mke wangu. Na mke wangu nakuja hapa mama anasema hamjui yuko wapi, na sasa hivi mwezi huu tangu aondoke kuaga na kuja kwao ndo katoweka moja kwa moja na mama hamjui.
Mm.
Nikaenda kwa mjomba yao. Kufika kule kwa mjomba yao, mjomba yao akaniambia bwana mimi siwezi kukuambia chochote, maana dadangu mimi namjua ukorofi wake. Kwa maana mimi kesi yenu siwezi kuingilia.
Mm.
Wewe kama wewe, yule ni mkeo. Unajua nini utachukua, hatua gani ya kuchukua. Vyombo vya sheria vipo, utajua hatua ya kuchukua. Mimi nikarudi zangu nyumbani. Kurudi nyumbani nikakaa kama siku tatu hivi. Kichwa hakinipi.
Mm.
Nikarudi tena. Siku hiyo nikarudi usiku.
Pale kwako.
Nikaenda usiku nikamwambia mama sikiliza. Mimi mama nilikuwa nakuheshimu. Leo lakini nimekuja inavyokuwa na viwe. Mimi namtaka mke wangu.
Mm.
Na utanieleza mimi mke wangu yuko wapi. Kweli pakatokea varangati kubwa sana.
Na hapo ulikuwa ukimpigia mkeo hivi
Simu kazima, zile namba kabadilisha namba. Ndio nakuja kabadilisha namba.
umpate
Baada ya kubadilisha namba, mimi kimpigia simpati. Lakini kuna watu wananiambia yupo pale pale kwao.
pale pale kwao wakati.
Mama yake anatangaza kwa watu hayupo, kenda Tanga kutibiwa. Nikamwambia mbona mwanzo alikuwa anakuja anasema mjui yuko wapi? Kenda Tanga, kenda Tanga kwa idhini ya nani? Oh, lazima kuage, alisema lazima kuage wakati mwenzako anaumwa. Sasa nikamwambia mimi ni mume.
Mimi lazima nilikuwa nipaswe niagwe, kama ni hela na mimi nichangie nitoe.
Mm.
Na mimi hiyo safari hata ningevunja mambo yangu nikaenda, tukenda pamoja. Anatokaje izini yako kwenda Tanga?
Mm.
Mama akaanza kupaniki, bwana hizo habari usiniletee mimi sijui nini. Tulienda na huyu bwana. Huyu bwana akaniambia bwana tuondoke. Na mimi ndugu zao wenyewe, mtoto wa shangazi yake ananiambia mkeo mama yake anajua, na anakuja baadhi ya siku. Anakuja usiku ampitia mlango wa nyuma, anakaa na mama yake anaongea naye saa 4, yule jamaa anakuja anamfuata, wanaondoka pamoja.
Do.
Wanaenda zao huko wanapokaa.
Mm.
Kuna siku alikuja usiku nimelala akanigongea, akanavitaka vikuku nimpe.
Mm.
Nikamwambia hivi vikuku mimi siwezi kukupa, maana hivi nilivinunua mimi kwa kuvaa wewe.
Mm.
Sasa mimi wewe umenikimbia, leo unakuja usiku unanigongea.
Mm.
Maka anang'ang'ania ingie ndani.
Mm. Aje kuchukua vikuku vyake.
Vikuku. Mimi nikamwambia ngoja nitoke huko nje, kilichokufanya ukimbie nini? Mimi bwana mimi nimefuata vikuku vyangu. Nikaona huyu anatafuta sababu za ugomvi.
Mm.
Nikamwambia wewe nenda kesho asubuhi ndo kamzungumzia mama. Na mimi nina vyeti vya ndoa. Hata jana nilienda huko mitaa imemtafuta huko.
Mm. Na vyeti vyako.
Mama mke si ankukataa.
Mm.
Wanawake mjini si wankukataa. Nikamwambia bwana mimi sijaolewa sio.
Mm. Vyeti vya ndoa hivi.
Hivi hapa.
Kimoja chake, kimoja chako.
Changu.
Do. Nzuri mwenyewe. Mhm.
Umeelewa?
Mm.
Mimi na mimi nikakaa na watu wazima wenye akili zao timamu. Wakaniambia sikiliza, we kwanza umefanya kosa wakati huyu ni mke wako, mpaka leo unamwacha bado anaishi na mtu. Siku ya siku linatokezea la kutokezea, mama mzazi anakuja anakuruka.
Mm. Mm.
Kawaida sisi binadamu, yule ni mama anakuja na kuruka, wewe ndo alikukabidhi mtoto wake.
Ah, mm.
Sasa
Sasa
Lakini pia kinachomsikitisha zaidi, anasema kwamba alikuwa anafanywa mjinga kwenye familia ya huyo mke wake, kwa sababu mke wake alikuwa na bwana ambaye alikuwa akifika pale nyumbani kwao alikuwa akiambiwa kwamba ni binamu yake, na anasema kwamba huyo bwana ndio mganga alikuwa akimtibia mkewe, kumbe hakuwa binamu yake bali alikuwa ni ndio mwanaume wa mume wake ambaye anaishi naye, na ndio alomsababisha yeye aondoke nyumbani kwake kwenda kwa huyo mwanaume. Kuna mikasa mingi ambayo alikuwa amepitia kwenye ndoa yake pamoja na huyo mke wake. Kwa hiyo kikubwa alichokuwa anasema kwamba yeye anamtaka mke wake arudi, bado anampenda, anachotaka yeye ni mke wake pamoja na vyote amefuta. Kwa hiyo kikubwa alichokuwa anahitaji ni mke wake tu aweze kurudi nyumbani.
wewe mkeo bado unamhitaji,
namhitaji, nampenda.
unampenda, haujawaza kumpa talaka,
Sijawaza, maana ningekuwa nimempa talaka nisingewafuata nyinyi wala nisinge nini, ningempa talaka.
lakini hutaki kumpa.
Sitaki kumpa talaka.
Kwa hiyo unachotaka mke wako arudi.
Arudi.
Sasa kama yeye mke wako hataki, yani hakuhitaji, hataki kuishi na wewe, itakuwa
Tutajua vyombo vya sheria tutaendaje huko kwenye vyombo vya sheria. Si kuna vyombo vya sheria?
mm. Lakini wewe unachotaka mkeo arudi,
Arudi. Alafu na yule jamaa alikuwa anaishi naye binamu, na yeye ndo nilikuwa namtaka. Ndo kisa cha kutaka kwenda na yule polisi akamatwe yule binamu, ndo anaeleze vizuri.
huyo mganga,
Ilikuwaje binamu amchukue mke wangu aishi naye kindoa kama mke wake.
na ndo anaishi sasa hivi
Ndo anaishi naye, ndo yuko naye.
mtihani. Na unasema umepoteza gharama zako nyingi sana tangu umemwoa.
We mama, mimi sitaki hata niongee mengi.
Mm.
Maana ukinikumbusha ya nyuma.
Mm.
Alinilostisha, muulize huyu.
Ah.
Alinilostisha, uliza ndani. Mimi nilikuwa siko hivi. Sasa hivi ndo narudi kwenye stage. Mimi nilikuwa nakuja na hela naiweka ndani hapo.
Mm. Kipindi cha mapenzi yako kwa.
Nakuja hela naweka ndani hapo.
Mm.
Hela anazichukua, unakuta kama ukichukuta laki, unakuta laki imechomolewa 40,000, imechomolewa nini, anasingizia humo ndani chuma ulete. Chukua yeye hela. Mama mara mwisho siku hiyo nimetoka hivi na hela, nimekuja nikaiweka kwa dressing table, nimechoka usiku. Mama inatoka 11.
Mm.
Siku hiyo nimechoka, nimerudi na hela, nakumbuka sijui ilikuwa 200,000, sijui laki ngapi, nishasahau.
Mm.
Nikaiweka hapa. Nakuja ndo nakuta 20,000 asubuhi na hesabu hela 20,000 imeondoka. Na mimi niliweka hela hapa afu nikaiwekea kitu usiku. Nilivyorudi ile nimechoka, ngana nikakoga nikarukia kitanda.
Mm.
Basi asubuhi nakuja kukuta 20,000 hamna. Hii dressing table ilikuwa nimeiwekea kwa hivi. Kuihesabu mimi nimekaa hapo ulipokaa wewe hapo. Kama kinasema hicho kiniki kingesema. Yeye aliamka asubuhi, anafikiri akazichomoa zile hela. Mimi baada ya kuihesabu hela nikakamata kichwa hivi nikakaa hapa. Nikamwambia bwana humu ndani bwana, mbona siku hizi kuna tabia kupotea hela. Juzi imepotea kiasi fulani, siku fulani kiasi fulani. Kuna siku mimi nachukua hela naenda kwenye biashara kule, nakuta hela imepungua, mimi nikajua aba wale wale mahesabu alionikabidhi pesa waliouza mzigo, mahesabu yamekuwa yamepungua.
Mm. Mm. Pungufu.
Nikaingiza kwenye kichwa. Na kuna siku nimeenda kununua mzigo na hesabu hela imepungua, nikajua da, Labda katika mahesabu yangu nimejinini. Lakini leo nimeiweka hela kwa hesabu mimi rudi usiku na hela kiasi fulani, nimeiweka hapa na nimeiwekea kitu, hela imepungua shilingi 20,000. Nikamtisha mimi, nikajifanya ngoja nimpigie babu yangu yuko Pemba, atanambia nani anoniibia hela zangu. Kweli nikavuta simu nikajifanya kupiga. Kile kitendo cha simu kuita titi, nikamwambia bwana babu, kuna 1 2 3 katika hiyo nyumba da.
Mm.
Lakini naongea naye hasikii. Basi yeye namuona anaitoa ile hela. Sasa mimi ile naongea naye nimekaa hivi kwenye simu naangalia kwenye dressing table. Namuona yeye anaitoa ile hela kwenye dressing table, anaitoa kwenye maziwa. Basi ile hela akaichukua akairusha mbele yangu pup, ikadondoka hapa. Kudondoka hapa, yeye ananiambia, "He, hii hela hii hapa." Unakumbuka siku nikaja nikahadisia. Hii hela hii hapa, ndani watu walicheka unajua.
Ah, kufanya wewe mjinga.
Ananifanya taira, hii hela hii hapa. Mimi naangalia kisingizio juu ndo dari hamna hapa, simbodi hamna. Oh, hii hela imetupwa hapa. Nini? Sasa nataka kunijaza ujinga, mimi nione mundani kuna na mundani wote hakuna mtu anafanya mambo ya kijinga, kila mtu ana biashara zake.
Mm. Mm.
Na sijai kusikia huo mchezo wa kijinga.
Mm.
Naona. Mimi nikaichukua ile hela nikaihesabu, nikaichanganya na hela zangu, nikaona hakuna chuma uleto, hela ninaichanganya.
Mm. Kwa unasema umejenga.
Pale pale sasa nikamwambia mara sema, kwa nini hela umeichukua na nimekuona?
Ah.
Ah, samahani nilikuwa nakutania. Nikamwambia kwenye mbele ya pesa unanitania na mimi mwenyewe nimechanganyikiwa mpaka najipiga hivi.
Mm.
Macho yamenitoka, hela 20,000 nachukua kila siku nachukua hela. Unanitania mbele. Oh, nilikuwa nakutania mume wangu akanishikashika, oh mume wangu nakutania nini. Ndo hapo sasa ndo kama nilimzidisha upupu siku nilokuja kumuona ananichukulia hela. Ndo hakukaa ndani ya siku tatu ndo akatoweka, unakumbuka? Ndani ya siku tatu hakuzidi yeye mwenyewe kama sijui Mwenyezi Mungu au vipi ndo akatoweka, akahataki kurudi.
Mm.
Nikimwambia arudi hataki, naenda ndo hilo fujo. Naenda rudi hataki, hataki. Na hapo nyuma muulize huyu. Nilikuwa naondoka mimi namwachia hela ndani kulikuwa maharage. Maana unajua mimi ninapokuwa mke wangu nakusanya vitu ndani, mashahidi wazee hao. Mpaka kuna siku ndo kashatoroka na waita wazee, angalieni. Muna unga, muna njugu mawe, muna kunde, muna mchele, muna kila kitu. Na alikuwa hapiki, anatoka anaenda anashinda kwao. Ndo kama hivyo. Anadanganya anafanya kazi. Anarudi hapa usiku. Mida hii anajua mimi mida yangu ilikuwa kurudi saa 12, saa 1.
Mm.
Ndo na yeye mida anarudi mapema. Unakuja hapa chakula umewekewa kwenye kihotpot hapo. Kinatoka kwao. Na hata majirani kuuliza hapo nje atakwambia sasa mwanzo tulijua wewe unalishwa familia yao. Maana tunaona kila siku anarudi jioni na vihotpot. Mpaka mimi kuna siku nikamuuliza, wewe mbona mimi sioni sufuria ya kupika? Ah, hamna, mimi naziosha. Ananiambia,
Kwa kikubwa mwenyewe unataka mkeo.
arudi. Na yule jamaa mimi ndo namuhitaji na yule jamaa. Alinichukua mke wangu ananifanya binamu, yeye anakuja pale ananichotamia akili ujinga. Ananifanya mimi fala, anakuja pale binamu nafahamishwa mimi natoka nawapisha, watu wanasindikizana baadaye. Na mama mtu mchezo ndo anaujua. Maana binamu anakuja, we mama, huyu mtoto, huyu ndo binamu. Anakuja anawacha anaongea na mama mtu yupo. Alafu na mzigo anavokabidhi yule jamaa, unaenda unakaa kwa mama yake. Mwisho yule jamaa ndio yule mwanamke kagoma kurudi, yule jamaa anakuja anamchukua mke wangu na mashahidi pale barazani pale, ukaenda kuuliza. Mpaka jamaa kananiuliza, mzee vipi? Maana unajua unapokaa na vijana wanakutania, mzee vipi?
Mm.
Jamaa ndo kakupindua mzigo. Bibi kachora mihina, maana staili zake anapenda kuchora chora.
Mm.
Kachora mihina bibie.
Mm.
Ndo akawa anawania sana aje achukue hivi vikuku hivi, ndo ajitie vya miguu mapambo mwenyewe huyo.
Vikuku vya dhahabu.
Na bwana yule ndo atoke zake.
Na ulikuwa unamhudumia kila kitu mwe.
Mimi nakwambia twende pale ndo utapata story. Mimi mkuta mwembamba kama huyu unajua. Lakini mwanamke alikuwa bonge mpaka watu wanamshangaa. Sikukuu tumeamka hapa. Mimi mwenyewe najua kupika. Nikaja hapa shahidi mama huyu. Nikachukua mayai yangu, keki, nikapika keki hizi. Nikaandaa vitu mwenyewe nikavipambia hapo, kuvipambia bibie. Si mimi nishaandaa, ya asubuhi aikate tu ile keki.
Mm.
Basi asubuhi kakoga kukoga na aliniomba hela kwenda kuchora, kashachora mwenyewe. Jioni ile alienda kuchora. Kurudi rudi basi huku jopike akawa ndo ile hina yake hataki ije ichafuke.
Nishafuka.
Nikamua mimi mwenyewe kupika, nikapika mimi mwenyewe kila kitu. Kuandaa asubuhi ndo akate, apike chai, amke tuandae kula.
Mm.
Basi bibie yule aligoma kata kata, naambia oh, mimi sili hapa chai, naenda kunywa chai kwetu. Ah, kwa dada yangu. Namwambia unaondokaje sikukuu? Mimi leo mumeo siku zote mimi sishindi hapa.
Mm.
Niko kwenye mizunguko ya biashara. Leo sikukuu Nitulie nyumbani nikae na mke wangu, ni relax jioni tutoke wenyewe. Leo sina mimi na nafasi ya kukaa na mke wangu.
Ndio.
Sasa mimi mwanamume ndo akusema mimi leo sikukuu ndo nikukimbie wewe. Nijifanye mke wangu leo ndo niko busy, maana ananikimbia mimi.
Yeye anakukimbia wewe.
Nikamwambia wewe umeona wapi? Wakati mimi ndo nilikuwa nikudanganye wewe mke wangu leo mimi da. Leo mimi maana mimi sipende labda na michipuko ya nje nimdanganye. Na sikukuu lazima watu wengi sio na michipuko yao ya nje.
Ndio.
Mimi ndo nikudanganye wewe, lakini wewe unanidanganya mimi, oh, unaenda kwa dadako inakuwa basi twende pamoja. Oh, mimi sitaki twende pamoja, mimi naenda kwa dadangu. Mimi nikamwambia bwana huna ruhusa kutoka. Ikawa ugomvi mkubwa. Kwa ugomvi mkubwa nikawaita wazee hao na baba mwenye nyumba yupo hapo. Baba mwenye nyumba akaniambia mwite aje. Akaenda mpaka nje hapo kwa baba mwenye nyumba akamuita, akamuuliza shida nini? Na shahidi nafikiri ulikuwepo siku ile. Tatizo nini? Leo sikukuu. Huyu mwenzako siku zote anahangaika kwenye biashara, anarudi anachelewa.
Unamwachaje?
Leo sikukuu, kwa nini usimpikie? Mkala wenyenu, jioni mkatoka kama alivyokuambia, kama kuamua kutoka unatoka na mtu wako. Unataka kumkimbia asubuhi, unaenda wapi? Hiyo hina umemchorea nani? Sikakupa hela yeye. Sasa unaenda kwa nani sasa kumuonesha hiyo hina? Cha kusema ana, oh sijui nini, mimi sijui naenda kwa dadangu, sababu za msingi ana. Mimi nikamwambia muulize, ndani hakuna kitu. Pesa si mmempa mimi akafanya maarifa hataki. Akapakua, tukakaa tukala. Kumaliza kula akanambia da, kuna wanja hapa, wanja fulani mimi siuoni. Gia nakimbiwa hiyo. Kuna wanja mimi hapa siuoni, saa 7 7 inakimbilia 8. Wanja huo kwani hapa nyuma hakuna maduka? Ah, hapa hamna maduka. Mimi nikatoa 10,000 nikampa. Nikamwambia basi chukua bajaji, nenda tandika faster. Haki ya Mungu na mtume mamangu mzazi. Mpaka saa 4 hapa hajatimba.
Usiku.
Saa 7 mpaka saa 4. Nafikiri unakumbuka siku ile. Mpaka nikakwambia wewe mke wangu mpaka sasa hivi hajarudi saa 4 hii. Kwa maana hiyo mimi baada ya kumkataza sitokee asubuhi, kanicheza macho anaenda kufuata wanja. Basi huwezi kuamini. Kaondoka hapa hajajipura, kakoga tukavaa nguo yake kawaida. Nikatoka mimi saa 4 naenda kumkuta kwao kashajipura kila kitu, ndo nafikiri anarudi. Ndo kwanza nafika namuona mtu naye naona kama ndo naye anaingia pale kwao. Kufika pale nikamuuliza umeenda wapi wewe?
Kajipura.
Kajipura, unakumbuka sisi tukarudi hapa kajipura ananukia. Wewe umetoka wapi? Ah, nilikuwa naandaa watoto sasa nikaamua nibaki huku huku. Nilipotoka kule nikapita huku niwaandae watoto. Mpaka sasa hivi saa 4 mke wangu mpaka naamua kukufuata. Simu kwa nini umezima? Majibu hana. Tukaondoka pale nikamwambia mamkwe sisi tunaondoka. Nikamchukua mke wangu, mamkwe tukamwacha pale pale kakaa chini. Kaka kitako. Mama mke yupo mamkwe wangu. Nazozana mke wangu mamkwe kakaa hivi ananiangalia. Basi tayari ashanaona bwege fulani hivi. Nikamwambia basi tuondoke nyumbani. Au bado hujamaliza ziara zako? Ah, twende. Tukafatana. Maana nilikuwa anafanya visa huwezi kuamini.
Lakini we umo.
Lakini anomchanganya ni huyu jamaa. Malo niharibia ndoa yangu mimi naweza kusema huyu jamaa ndo kakwambia huyu jamaa mimi nilikuwa ndo na naye. Mikungu ya ndizi inaharibika, nyanya zinaharibika na zitoa.
Mwezi wa Ramadhani.
Ramadhani. Mpaka kuna kipindi nikamwambia kama vitu vitaki kuvipikia, wagaia hata wazee watu wazima. Kuliko vile vitu unavitoa vitu vinaoza, au sio?
Ndio.
Tunapata dhambi. Njugu mawe mpaka zilikuwa zinafanya wadudu.
Da.
Kiroba cha unga, shahidi Saidi yule rafiki yangu, kuna siku nimenunua kiroba cha unga hakitumiwi. Mpaka siku hiyo mimi mwenyewe nimerudi.
Happy.
Nikamuuliza sasa unga mimi unanunulia nini? Nikamwambia leo mnipikie ugali mke wangu. Anapika ugali usiku anasononeka. Si bwege tu Mpemba huyu. Anakuchukulia hili sifala tu bwege tu.
Huku na huku ikabidi tumfuate yule binti kwao, lakini tulivyofika kwao tukakuta hayupo, tukamkuta mama mzazi, ambaye mama mzazi kiukweli alikasirika, akasema yeye hajui mwanae yuko wapi, na isitoshe mwanaume sio anamfuatafuata hapo kwa sababu miezi mingapi sasa hivi hayuko na mke wake. Anakuja kumuuliza yeye mama, naye akasema hajui. Mama huyo hapo.
Odi. Asante.
Odi mama. Marhaba.
Karibu.
Asante. Shikamoo. Za hapa. Mama unaamkiwa huko? Vijana wako wanakuamkia. Habari za hapa? Za siku.
Mama, mimi nimekuja, mimi dada yake Isa. Tumesikia matatizo yake baina yake yeye na mkewe. Lakini kila anavyoongea, si unajua Waswahili wanasema msema peke yake mshindi. Maana amekuwa akitulalamikia mara nyingi kuhusiana na tatizo lake mara sana. Kwa hiyo tukasema leo tuje hapa kwa mama tuongee tujue, maana yeye kikubwa anachodai anamtaka mkewe, na mama anasema wewe unajua Salama alipo.
Mimi sijui hata mahali.
Haujui?
Sijui. Naombeni, mimi sitaki matatizo na mtu. Nyie nendeni, yeye mwenyewe amtafute salama. Mimi sitaki matatizo na mtu. Kwanza naumwa. Umenielewa? Kitu cha kwanza naumwa.
Ndiyo mama.
Nyie nendeni, sitaki matatizo.
Kwani tatizo lao, ugomvi wao hasa nini?
Mimi siujui.
Lakini mama kweli kusema Salama ujue anakaa wapi mwanao kweli?
Kwani wewe una dalili gani kwamba mimi ninajua mwanangu anapokaa?
Kwa sababu we mzazi.
Sasa hata kama ni mzazi nimemzaa. Mimi sitosema, nyinyi nendeni. Mimi siwezi kusema na ndugu wa Isa peke yake. Na mimi na ndugu zangu.
Nikwambie sister, sikiliza na mimi. Huyu mama anajua mara ya mwisho, huyu mama mimi mwenyewe nimemshuhudia anashuka gari Yombo anampelekea vitu. Huyu mama juzi leo ya tatu vitu mpaka hiyo sehemu.
Mimi sitaki ugomvi na mtu.
Yombo juzi na mimi msaafu nashika huyu mama. Saa majira saa 7 mchana saa 8.
Sasa mimi sitaki maneno. Ngojea mimi nikatafute ndugu zangu. Sitaki matatizo.
Mpaka subiri mama usiondoke. Wewe subiri.
Mimi naenda kutafuta ndugu zangu, sitaki matatizo na mimi sikimbii, wallahi wa billahi.
Ngoja. Usikimbie kiujanja. Sikiliza. Ngoja, ngoja please wewe mama, sitaki kiugomvi.
Naomba, sitaki, naomba. Sitaki. Mimi sitaki, sitaki.
Mama usitaki kiugomvi unajua.
Sitaki ninachosema. Sitaki ugomvi.
Mwache aende.
Niache niende.
Anaondoka mimi namjua huyu.
Si wallahi wa billahi siondoki.
Aondoke aende na hapa nyumbani kwake.
Na hapa mimi mboga yangu ile pale.
Mboga.
Sitaki matatizo.
Utaunguza sasa.
Siwezi kuunguza, mimi naokoa, mimi sitaki. Mke wa miezi 6, 5 halipo umjui. Unakuja unanisakama mimi. Mimi naomba tu nipite niende nikaambie ndugu zangu. Waite tu
Ndugu zako mama wako wapi?
Mimi na ndugu zangu na majirani zangu na ndugu zangu na jamaa zangu.
Basi ngoja nikawaite wa majirani na mimi. Wewe si majirani unao na mimi natafuta majirani hapa.
Mwache akaite majirani zake kwanza tusikie.
Au nimwache akachukua. Vipi, salamu alaykum.
Lakini mwisho wa siku bwana, huyu bwana katika roho ya kutapatapa na roho ya mapenzi akaenda polisi kushtaki. Baada ya kwenda polisi, polisi wakatoa barua, ikabidi apelekewe mama pale nyumbani. Mama alipopelekewa, ikabidi afanye jitihada zake za kumtafuta mwanae. Mwanae alipopatikana, wakaenda polisi. Kufika polisi wakayazungumza, lakini yule msichana baada ya kuulizwa, huyo mke akasema mimi simtaki huyo mwanaume. Basi polisi wakamwambia mpe talaka. Hatuwezi kukaa tunashughulika na kesi ambazo kama hivyo mwanamke mwenyewe ameshakataa kwamba sikutaki. Na kama unavyojua mapenzi hayalazimishwi, ndiyo kweli mke wake, lakini sasa ndo mke hataki, labda mwenyewe ana sababu zake. Kwa hiyo baada ya kusema hivi kwamba hamtaki, polisi wakamwambia yule bwana ndo ameshasema hakutaki, ili asitokee madhara, kwa sababu ukimlazimisha huyu, ukimchukua ukaenda naye nyumbani, unaweza ukapata madhara, kaweza katokea kitu, wewe kwa hasira unaweza ukamdhuru huyu, sheria ikakubana, au yeye akaja akakudhuru wewe, mambo yakawa kama ndo yale tena anavyokuaga. Kwa hiyo polisi wakamwambia bwana, mapenzi hayalazimishwi. Wamemshauri kibusara, kiu wanaume, kiu binadamu, kwamba ishafika hivyo mwenyewe, kwa sababu yule mwanamke akasema mimi simtaki, simtaki huyu mwanaume, mimi simtaki. Basi shekhe, ikabidi yule bwana aandike talaka, lakini kishingo upande, ndio ile nakupa talaka kwa shingo upande. Bwana kaandika talaka, kampa yule bibi. Mambo yalikuwa Jumamosi pale kituo cha polisi. Kwa hiyo wamemalizana, yule bwana akasema family life. Basi ndio ikawa basi. Kwa hiyo usiache kutembelea katika YouTube channel yangu na usiache kusubscribe ili uweze kuyaona na kuyajua mengi ambayo yanatokea kwenye maisha yetu ya kila siku.